Alexander TV for professional update. Kipindi ambacho mlifanikiwa ninyi wote kuzamia huku, labda au tuzungumzie tu katika safari yako ya kikazi. Unafikiri Jackson kachangia kiasi gani ili wewe kufikia katika hatua ulionayo?
Lazima huyo mtu muweke kama vile mwalimu. Yep, muweke kama vile mwalimu.
Okay.
Ila yeye alikuwa ni CEO, ila alikuwa ni director wa mazoezi wa kile ambacho mimi nimekiunda. Yeah, sijui sasa mwalimu nani hapa.
Okay. Yes bana, tuko Bamrisho Classic Beauty kama kawa. Mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi kama kawa. Tuko na picha ni behind the camera, na kwa siku ya leo tumepata nafasi ya kipekee kabisa ya kupiga story na Kaluta Zezeta, bonge moja la comedian, unamuelewa poa, anafanyaga poa katika kazi zake kubwa sana, Kaluta Zezeta, au sio? Mzee baba, mambo vipi?
Kama kawa mzee mbaba.
Uko poa?
Shwari kabisa.
Kifaransa kingi Kimeiva.
Kimeiva. Kimeiva kabisa.
Oh yeah. Sawa, sasa kwanza kabla ya tuzo tutaanzia before katika kazi yako ya uchekeshaji. Ulianzaje mwanzoni kabisa?
Yani nitoe tu story fupi ya kazi zangu. Mimi nilianza kama masiala, nilianza mtoto mdogo sana. Kwa hiyo katika kuanza na utoto wangu nikawa nakomaa, unajua mtu akianza kitu mapema waga anaenda anabobea siku baada ya siku. Kwa hiyo nikajikuta kwamba nishakuwa
Umebobea.
Nimebobea sana. Yep.
Okay.
Ndio jinsi nilivyoendelea, kwa sababu kipindi mimi nimeanza watu wengi walikuwa wanadhania labda mimi sitapiga hatua moja mbele, lakini God bless ni alinisaidia nikafikia hii hatua ambayo mpaka leo tunazungumzia. Yep, kiufupi ni hivyo.
Okay.
Japokuwa yapo mengi lakini nimeona ni weke in short.
In short.
Yep.
Okay. Kipindi ambacho unaanza kazi yako ya uchekeshaji, labda kabla kabisa ulikuwa na ndoto ya kuja kutokea kuwa mchekeshaji au ulikuwa unawaza kitu kingine tofauti?
Kiukweli hata mimi kazi ya comedy nilikuja kujua, lakini mwanzo nilikuwa sifahamu hilo. Ila nilikuja kujua tu nitakuwa mchekeshaji mkubwa kwa sababu gani? Kipindi nilikuwa nikifanya, hata nikiongea na watu sometimes unakuta watu wanacheka, wanafurahi. Kwa hiyo nikaanza kujua kumbe hapa nikiendelea naweza nikawa mchekeshaji, kwa sababu nilikuwa naangalia filamu za zamani za kina marehemu hayati Mzee Majuto.
Mchekeshaji.
Nasema kuna siku labda nitakuwa kama hawa watu yani. Nikawa najipa moyo. Kiukweli sikuchoka, nikapambana mpaka leo nimefikia huku. Nilijua kwamba nitakuwa hivi. Yep.
Okay, katika kazi ya uchekeshaji unafikiri kuna changamoto gani ambayo waga ni kubwa ambayo ninyi ma comedians waga mnaiface?
Changamoto ni moja tu ambayo mimi naonaga, kwa sababu kazi ya uchekeshaji ni kazi ambayo mtu anaweza kujibadilisha kutoka katika hisia zake za kawaida kwenda kwenye hisia zingine tofauti. Kwa ya, kama kawaida.
Zezeta.
Ya, kwa hiyo mtu akiwa amefanya hivyo, wale watazamaji waga wanampokea tofauti. Kwa mfano, mimi kipindi nimetoa filamu ya Queen wa Kijiji, kuna watu wengine walikuwa wanasema labda mimi sipo fresh, labda mimi akili zangu hazipo fresh.
Queen wa Kijiji.
Kwa hiyo nikawa napitia hizo changamoto. Alafu tena katika kabila letu la Wabembe, yaani ukiwa umefanya kitu kama hicho afu mtu akakutazama, anakuambia wewe ukiwa haki wao nguki au ukiwa ale malu maluki.
Ale marocho.
Kwa hiyo si vitu kama hivyo tulikuwa tunavipitia, na hiyo ndio changamoto kubwa. Yaani mtu anakuchukulia kazi ndo hali yako kabisa ya uhalisia. Kitu ambacho ni impossible. Yep.
Okay. Katika hilo tuzungumzie kwanza maisha yako ya kielimu. Kaluta, katika education background yako imekaa vipi?
Education mimi nikwambie tu mimi ni diploma. Mtu ambaye na diploma. Kwa hiyo mimi sasa hivi sio kama wale wengine ambao wanafanya comedy na hawajafika huku ndiko mimi. Hapana. Yeah.
Kwa umebukua daftari.
Yeah, kiukweli mwanangu. Yaani hata tusiongelee hilo swala kwa sababu hata fimbo tulikuwa tunazipata tu shuleni. Kwa hiyo mimi waga napuuzia sana hivyo vitu. Yep.
Okay. Poa, katika maisha yako ya ndoa pia imekaa vipi?
Kwa maisha yangu ya ndoa mimi ni mtu ambaye nimeoa na mke mmoja na mtoto mmoja, lakini sasa hivi natarajia nitaitwa baba yaani mimi sasa hivi ni baba kijacho.
Baba kijacho.
Yep.
Kwa hiyo siku hizi chache Mungu akijalia watoto wawili.
Mwanangu, mbona hata hizi media zitakuwepo? Lazima zienjoy.
Tukio kubwa sana. Oh yeah. Poa, unapozungumza kuwa una mke mmoja, waga una ndoto ya kuja kuwa na wake wawili?
Unajua katika maisha lazima uwe na plan A na plan B. Sometimes inaweza katokea ya lazima nichukue jiko kwa sababu mimi sasa hivi mtu mzima. Kwa hata nikimuona wife sijui tumezozana kidogo, kachukua jukumu la kwenda kwao na imeshindikana yeye kurejea nyumbani, lazima nichukue hatua.
Chapu.
Yep. Yeah.
Ya, watu wanazungumza sana kuhusiana na ishu ya wewe na Jackson wa Kizazi Kipya. Hivi kwanza mlikutanaje na Jackson?
Jackson alikuwa ni mtu ambaye niseme tulikutana kwa sababu ya shule. Ya, kwa sababu tulianza tokea watoto. Ya, tukawa tumesoma shule moja, tukaja yani tulikutana shuleni, yani niseme. Ya, tulikutana shuleni na mimi kipindi hicho nilikuwa nafanya tu mambo yangu ya michezo ya kuchekesha shuleni, shule zinanichukua zinanipeleka huku, kanisa zinakuja zinanichukua zinanipeleka huku. Yeye alikuwa anafanya kazi yake ya muziki, alikuwa ni dancer. Kwa hiyo sisi tukapatana, tukawa kama vile my friends. Tulivyokuwa my friends, tukawa tunafanya, mimi naenda kwenye michezo yangu, naenda kwenye michezo yake, tunakuja shule tunaanza kuambiana, wewe kule nimekutana na Kisanga ni hivi na hivi, na yeye ananiambia nimekutana na Majanga ni hivi na hivi. Kwa hiyo tukawa tuko karibu sana. Baada ya hapo akasema tuingize hii atoke kwenye ile kazi yake ya muziki tufanye kwenye comedy.
Aingie kwenye comedy.
Tukakutana sasa, tukaanza kucheza drama serious kabla ya comedy kwanza. Lakini baada ya kukaa chini mimi nikakuja kugundua hamna hivi vitu vya serious watu wanawahi kuvichoka mapema, subiri niingize kichekesho katika userious wangu. Baada ya hapo nilivyofanya mara moja watu wakapokea vizuri, nikasema huku ndo njia huku. Nikawa naendelea na hiyo njia na tukawa tumepita naye hivyo.
Okay.
Yep.
Kwa kipindi ambacho yeye anatoka kwa kudance kuingia kwenye comedy, kipindi kile wewe tayari ulikuwa ushaanza kazi yako ya uchekeshaji.
Kitambo sana. Kwanza mimi ndo nimemintroduce kuingia kule kwenye nani kwenye yeah, japokuwa yeye alikuwa ni CEO lakini idea nyingi na vitu vingi ambavyo tulikuwa tunavifanya.
Kwa hiyo umemuongoza wewe.
Yaani mimi ndo nilikuwa nampa, namwambia mwanangu utafundisha hiki na hiki na hiki. Yeah, lakini siku hizi sio hivyo tena watu wanavyofikiria. Yep.
Okay. Kwa lugha rahisi unaweza ukazungumza kuwa wewe ni mwalimu wa Jackson.
Kiufupi naweza nikasema hiyo kauli, lakini unajua kauli unavyoisema watu wanichukulia tofauti. Ila ninaweza nikasema hiyo kauli kwa sababu mtu anayetoa idea afu mnaifanyia kazi, lazima huyo mtu muweke kama vile mwalimu. Yep, muweke kama vile mwalimu.
Okay.
Ila yeye alikuwa ni CEO, ila alikuwa ni director wa mazoezi wa kile ambacho mimi nimekiunda. Yeah, sijui sasa mwalimu nani hapo.
Okay. Kwa ulikuwa unaunda scene, wewe unaandika script kila kitu. Kwa yeye anakuwa anafundisha na direct sasa.
Kila kitu ambao sikuandika mimi kipindi tulikuwa bado tupo DRC ni Queen wa Kijiji.
Aliandika yeye.
Hamna, kuna watu kutoka Uvira ndio waliandika hiyo story, wakawa wamekuja nayo tukaifanyia kazi. Kwa sababu ile Queen wa Kijiji ilikuwa ni combination ya yani wachezaji wachekeshaji wa Uvira na Baraka. Kwa katika wachekeshaji wa Baraka tulikuwa watu watatu. Na kuna mmoja alikuwa ametoka Katanga. Tulikuwa watu wanne kumradhi. Tulikuwa watu wanne na mmoja alikuwa ametoka Katanga. Lakini wengine wote walikuwa wametoka Uvira, kutoka pale kwa Abema Chazi. Yep.
Okay. Kipindi hicho ambacho mlikutana na Jackson mpaka sasa hivi labda mahusiano yenu yamekaa vipi?
Mahusiano yapo poa. Yapo poa kwa sababu hakuna chochote kibaya ambacho mimi nilishawahi kumjibu Jackie wala na yeye kunijibu mimi. Kwa hapo mimi nasema tupo poa kwa sababu ingekuwa vibaya kama yeye amenijibu hivi, japokuwa kwenye media naona mambo mengi tu, ila mimi kwa upande wangu mimi sio mtu muongeaji sana kivile.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo mimi waga nachukulia kawaida tu, ni kiki za mtandao.
Okay.
Yep.
Kwa hiyo wewe haupendelei sana kiki?
Ah, mna mimi kiki sipo ndugu yangu. Sipo kabisa.
Okay. Sawa. Kipindi ambacho mlifanikiwa ninyi wote kuzamia huku, labda au tuzungumzie tu katika safari yako ya kikazi. Unafikiri Jackson kachangia kiasi gani ili wewe kufikia katika hatua ulionayo?
Ya Jackson mimi sidhani kama kachangia kivile, lakini najua aliyechangia kutoka kule kuja huku ni mtu mwingine tofauti na Jackie. Lakini katika kazi ambazo tulikuwa tunazifanya ana mchango wake tofauti kabisa na ujio wa mimi kutoka Kongo kuja Tanzania. Yeah. Labda hapo ndo ungeniuliza sasa ili nikufafanulie vizuri.
Okay. Mimi nataka kuzungumzia labda kwa sababu mtu anaweza akajichukulia kawaida, mimi nakuchukulia wewe kwa ukubwa fulani. So katika huo ukubwa wako Jackson amechangia kiasi gani?
Kuna percent tuseme katika percent ambazo labda naweza nikazisema mimi katika kazi. Kwenye percent 100 anaweza akawa na percent labda 25.
25.
Kwa sababu story yangu ambayo mimi nilikuwa naiandika na nahitaji mtu acheze ili anipush mimi. Sawa? Kwa hiyo utakuta mimi nimeandika nimetumia asilimia nyingi. Kwa hiyo anakuja tu kucheza kile ambacho mimi nimekiandika na nimekisema kichezeke hivi. Kwa hiyo pale sio yeye ndo ana percent nyingi, ndio maana nimezikata hizo 25 akachukua yeye, zingine zilizobaki basi najirudishia mwenyewe kwa sababu kichwa kimefanya kazi.
Akili yako. Okay.
Yes sir.
Lakini katika zile sini ambazo ulikuwa unampa, ulikuwa unaonaje performance yake ya Jackson kama Jackson?
Alikuwa anafanya vizuri kwa sababu hata pia yeye akiwa anashoot katika sini zake, mimi nakuwa nipo nyuma, niko na direct yeye.
Aha.
Ya, kwa sababu ili nione hisia ambazo mimi nilikuwa naziona katika njozi ama kwenye ndoto, hivi anazitendea haki. Unakuta namwambia toa macho, hebu ingiza lugha, toa lugha, ingiza Kiswahili hapa, rudia yale maneno mara mbili. Anarudia yale maneno. Kiufupi ni hivyo. Alikuwa anafanya vizuri kadri ya gisi ninavyomwambia fanye hivyo. Yep.
Okay. Poa. Kwa sasa uko hapa na tuzo sasa hivi zimekuja na ni kwa mara ya kwanza tumeona katika list ya wachekeshaji umetokea pale kama katika uchekeshaji bora. So kitu kama kile wewe kinakwambia nini?
Kitu kama kile mimi kinanipatia niseme nguvu. Najiona nipo strong kwa sababu gani? Ya wasanii ni wengi. Na wote walipewa mialiko ya kusema kwamba kuna award imeandaliwa na mnatakiwa kushiriki, lakini kati yao na mimi jina langu limeonekana. Kwa hiyo ni jambo moja la furaha sana na kikweli kimenifanya niwe na furaha kwa kweli. Siwezi kusema kingine tofauti na hicho.
Okay.
Yep.
Poa. Hivi ni msanii gani ambaye ulikuwa unamkubali katika no nizungumze katika uchekeshaji ya mchekeshaji ambaye unahisi kwamba da anafanya vizuri lakini ninyi wote mko sehemu moja katika kushindania?
Mchekeshaji wote yupo sawa. Kila mchekeshaji yupo sawa kwa sababu mimi waga nasemaga kwenye kazi ya uchekeshaji hakuna mdogo. Hakuna mdogo kwa sababu gani? Wewe ni mchekeshaji ambaye unatumia akili kumtoa mtu kwenye stress, kumweka katika maisha ya kawaida na furaha yake unairudisha. Kwa mtu akifanya tu jambo ambalo limemfanya mtu kumtoa sehemu kumhamisha sehemu, huyo mtu sio mdogo ndugu yangu.
Okay.
Haya, huyo mtu ni mkubwa. Kwa hiyo mimi sioni kwamba naweza nikasema jina la mtu mmoja wakati wachekeshaji ni wengi. Kwa hiyo ila tunatumia hisia zao kuonesha kwamba wao pia ni wakubwa tu. Wote pia ni wakubwa.
Okay.
Yeah.
Yeah. Kipindi ambacho umefanya kazi hapa nyumbani umeshawaona wachekeshaji wa hapa nyumbani, I mean. So wewe unawaonaje katika utendaji kazi?
Katika utendaji kazi kidogo unajua kila kitu kina mapungufu na sio kwamba nijaribu kusupport ujinga. Unaona? Hamna. Pale palipo na ujinga jaribu kuonesha watu ili waelewe.
Yeah.
Utendaji kazi wanautenda ila na wenyewe wanautenda tofauti. Sawa? Unajua hata kama upo komedia, sio kila sehemu ndio unatakiwa kuonesha hisia zako za ukomedia. Hapana. Sehemu ya kazi fanya kazi, isiyo ya kazi ingia serious.
Nenda serious.
Kwa hapo kidogo wasanii hapa nyumbani waga wanakosea sana. Unakuta msanii kwa sababu ni komedia, anataka afanye komedi, hata akifika sokoni anataka afanye komedi. Sio komedi hiyo. Kuna utofauti wa komedi na ujuaji.
Okay.
Wale nawaita ni wajuaji. Si watukani, lakini nawaambia wale wanaofanya hivyo ni wajuaji. Yeah. Kwa hiyo utendaji kazi upo vizuri lakini wanakosea kwenye hisia zao za kawaida.
Kwenye hiyo engo.
Yep.
Poa poa. Katika hilo pia la wachekeshaji ambao labda kila sehemu wanataka watumie maisha yao ya kikazi. Hivi unafikiri mfano halisi upo kwa nani?
Mfano halisi upo kwa jamaa mmoja ambaye mimi namuona anaitwa Kinyambe kama unamjua.
Namuelewa.
Ya yule, ya yule ni mmoja kati ya wachekeshaji wa hapa nyumbani ambao hawajui kutumia kazi yao vizuri na hisia zao za kawaida.
Anafanya kazi na Vunja Mbavu.
Ya sio kwamba namtukana, ila namfikishia, namwambia huu ni ujumbe kwake.
Unamuelewesha.
Yep.
Ko yeye popote pale anatumia uchekeshaji.
Sasa sikwambii kwamba nataka ni nani. Wewe kipindi utaenda utajua kwamba nilikuwa nazungumza pointi ama sio pointi.
Upo sahihi.
Kwa hiyo ukitaka kuniuliza sana unataka unichonganishe naye.
Shida iko hivyo, shida iko hivi. Ina maana ni ushauri na wewe ni brother katika kazi, labda nikilinganisha umri wa Kinyambe, maana mimi namuelewa.
Ni ushauri, huu ni ujumbe.
So unapomshauri sio kwamba unazungumza kwa ubaya. Kwa hiyo yeye anatumia uchekeshaji popote.
Anatumia popote kwa kweli.
Okay. Poa poa. Bana, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Author. Nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tuko na picha and behind the camera, tuko Bamrisho Classic Beauty, au sio? Tumekutana na Kaluta Zezeta na mastori haya yalikuwa ni kemkem, na kwa sasa ndo tunaelekea elekea ukingoni, au sio? Ebane, zungumza chochote ambacho unaweza ukataka kuwashauri wasanii kwanza wapa nyumbani, lakini pia wachekeshaji.
Mimi cha kuambia wasanii hapa nyumbani kwanza, Ni kusema mimi ninawapenda na tuwe na upendo kwa sisi kama sisi wasanii. Haijalishi kwamba kwa sababu ni Kaluta Comedia, mimi ni Blaza yeye Madin, nipo kwenye mziki ndo tusipendane, hapana. Ama ni Fireneo, ama ni P-Boy, ama sijui ni, yani niseme wasanii wote. Sio kwamba sababu nipo kwenye mziki siwezi kushirikiana na comedia, hapana. Ama mtu wa movie, hapana. Tupendane, tushirikishane katika kazi na ili gurudumu hili la sanaa tulifikishe mbele, kwa sababu hata matunda ya sanaa tukiangalia sasa hivi sisi hatuyali, watakuja kuyala matunda ya sanaa ni wale ambao watakuja huko, ambao watakuwa labda ni watoto wetu, wajukuu zetu, lakini sisi kama sisi bado tunawatengenezea ile inaitwa njia, ili kiasi kwamba wakija wasikute miba, wasikute mawe, iwe ni kamseleleko yani.
Oh yeah.
Kamseleleko. Na kitu kingine ningewashauri wasanii wa hapa nyumbani, hapa tumeletewa saluni kubwa ya makeup.
Okay.
Inaitwa Bamrisho Classic Beauty. Kwa hiyo wasanii wengi inaonekana hawajajua. Wasimuone Kaluta ama yeye Madini ama Fireneo kapendeza mtaani. Anasema jamaa vipi anakula hela za Marekani?
Ametisha.
Hamna, kuna urembo umekuja. Wajaribu kumcontact Bamrisho ili awasafishe wawe vizuri.
Okay.
Hiyo ni katika kuonesha wasanii na kupromote kazi ya Mheshimiwa Bamrisho. Yep.
Okay.
Ya, na kwa kumalizia labda niwaambie watu wa hapa nyumbani na wasanii tuzidi kusupport TV yetu ambayo ni Alexander TV, ambayo inakuwakilishia popote pale ulipo, unapata habari za wasanii, habari za hali ya kawaida ya maisha ya binadamu. Kwa hiyo wazidi kusubscribe, kulike na kucomment TV. Na mimi nashukuru sana. Asanteni sana.
Oh yeah. Ebane, kama kawa sina la ziada, mimi naitwa PI. Nusu mtu nusu mashine, tuko na picha ni behind the camera. Bye bye. Alexander TV for professional update.